Jiwe.
Okay.
Yule alikuwa ni mtu ambaye anaomba lakini hamaanishi kile anachokiomba.
Okay.
Sio, unanielewa vizuri?
Okay.
Ni muombaji lakini hamaanishi kile anachokifanyaje, anachokiomba.
Kiomba.
Yaani anaomba ili mradi kaomba, lakini alikuwa juu kama kwenye ulimwengu wa kiroho kuna vitu vingi anaviteka.
Okay.
Nilivyochukua jiwe nikaosha juu ya bati. Pa! Akaacha kuomba, akashtuka ule uzio ukatoka.
Okay.
Akaanza kuwaza kile kitu kidondoka juu ya bati.
Okay.
Nikatafuta pepo nikalibadilisha. Likaenda kwenye mfumo wa nini? Wa paka.
Okay.
Sasa wakawa mfumo wa paka, lakini akawa ni paka wa kike. Sasa akawa kama vile ile kwenye afia kwenye zile homoni zake, paka wengine lazima waje. Sasa walipokuja wale paka wengine, yule pepo wa kike nikamtoa. Wakabaki wale wadume. Sasa kwenye kusambada wakapita kwenye ile nyumba kwa yule muombaji.
Okay.
Sasa yule akaacha kuomba, kuteka lile anga, akaanza kumkemea yule paka. Kwa jina la Yesu, na aliyekutuma ameshindwa. Sasa maana yake sisi tukapata fursa ya kufanyaje? Ya kutoka.
Ndakupita.
Maana yake ninaongea kwa sababu gani? Unapokuwa unaomba, hata ukisikia kitu kimepiga juu ya bati, wewe usikiwaze kile kilichopiga juu ya bati.
Okay.
Waza maombi yale ambayo yamekufanya upige magoti.
Okay.
Umeelewa vizuri?
Nakupata.
Lakini sasa alivyofanya hivi kwanza kukomea yule paka, tulimpitia na yeye tukaondoka naye.
Mliondoka naye vipi?
Maana yake tulivyoingia mle ndani tukatisha moto wa bandia.
Okay.
Ile nyumba ikalipuka, ikaoneka yule mtu kafa na nini? Na ajali ya moto, kwa tumembeba, maana yake ingia kwenye adhabu. Ukiwa ni mtumishi wa Mungu unaomba, ukichukuliwa katika ulimwengu wa kiroho, unafika katika mateso ya adhabu, kuzimu.
Kuzimu. Ya kibabe sana.
Yaani pale unakuwa unapigwa sana, kama nilivyokuambia awali, unapigwa na kuanguliwa, nyama ikitoka inaota nyingine.
Yeah.
Maana ni mateso mpaka miaka ambayo ulikuwa umepangiwa na Mungu kuishi.
Okay.
Kama miaka 20 na una miaka 10, maana yake miaka 10 inakuwa ni ya mateso kule kuzimu.
Okay.
Na bado hujaweka, kwa sababu ushaingia kule pia ni maana ni moto wa milele tayari kwa Mungu. Maana pia uko katika madhabahu ya shetani. Umeshamwasi. Maana pia miaka 10 ya mateso bado uko hai, bado kuna miaka mingine ambayo hatujui ni miaka mingapi ambayo Mungu atakufanya mpaka siku ya mwisho atakayofanyaje itakayofika. Tukawa tumemchukua hivyo, maana wakajua watu kama amefanyaje amekufa. Sasa ningependa kuambia wale watumishi wa Mungu na wale ambao ni waombaji, tuwe ni watu ambaye tunasali tukiwa tunamaanisha.
Yeah. Aha. Yeah.
Kwa maana tukisali kwa sababu fulani, tunasali kwa sababu pale kanisani kuna binti mzuri, hauwezi kupata ufalme wa mbingu.
Okay.
Na unapoanza tu kusema kwa jina la Yesu, hata kama ulikuwa unaumwa kifua, ujue ndipo unaibua vita vikubwa sana katika ulimwengu wa kiroho. Hawezi kukuacha. Na ukiwa unasali ukaona hitaji lako ambalo ulikuwa linakusumbua limeimalizika, usijue kama vita umemaliza katika ulimwengu wa kiroho. Kwa maana shetani atakuwa anakufuatilia kila mara. Na anapokuwa anakufuatilia, manake sasa ni wakati wako wewe kwa ajili ya kuweza kutengeneza pale ulipoharibu na kutengeneza pale ulipovunja.
Yeah. Okay. Ulipovuna.
Ni kwa sababu unapoanza, yani kwa mfano nitolee labda kama ulikuwa unafanya biashara lakini biashara yako ikagoma.
Okay.
Sasa ukaenda kwa mchungaji ukaombewa ukaanza kufanya biashara, usiache kusali
Yeah, usiache kusali.
wala usiache kuomba au usiache kupeleka shukrani kwa yule mtu aliyokuombea.
Okay.
Utakapoacha kusali, ili hata kama ulikuwa na biashara ya milioni 1 itapromoka yote, ujikute umekuwa tena maskini, umerudi tena nyuma.
Umerudi nyuma.
Maana yake shetani atakupiga kwa sababu umeenda kinyume na jinsi ambavyo alikuwa anataka yeye.
Okay.
Na kile atakufuata. Maana unapokuwa unaomba usiache kuomba.
Okay, sawa.
Tukatoa damu,
Mlikuwa unaelezea pale safari, ndo mlikuwa mnamchukua yule bwana.
tukamchukua.
Ehe, pia na niongee kidogo na watazamaji hapo.
Sasa ndio.
Nikinyanyuka sababu kuna watu pia wanaweza sielewe. Ukiona nimenyanyuka, nimeenda hivi. Nimeenda nyuma ya kamera kwa sababu kamera yangu ina mwisho dakika 20 kurekodi. Ikirekodi ikifika dakika 20 inakata. Kwa hiyo natakiwa niruhusu iendelee. Kwa hiyo ukiona hizi movement za kunyanyuka, sio kufanya kitu kingine, bali ni kufanya hivyo kwa sababu nyuma hakuna cameraman. Yeah.
Sawa sawa. Maana yake yule mtu hatumwachi. Lazima tuende naye.
Kwa mlipita pale.
Pale tulipita kwa sababu tayari ule uzio umeshatoka.
Okay.
Ule uzio alikuwa anaziweka ule uzio ni yule mtu ambaye alikuwa anaomba. Sasa na tayari yule tushamchukua.
Yeah.
Maana yake pia pale hakuna maombi tena pale. Tulivyotoka pale bado nina wanyama wangu, tumesafisha damu, tunatoa damu. Tumeingia Mtwara, tukaanza kufanya kikao. Tumefanya kikao, tunashangaa moto ukaanza kuwaka kwenye kile chumba tulikuwa tumekiandaa kwa ajili ya kufanya kikao cha kichawi.
Wapi?
Yaani moshi ukaanza kwa afu kama vile mtetemeko wa ardhi.
Mm.
Yaani kawa tupata, mara tunazunguka tunafanya nini, tunafanya nini. Sasa usumbufu ule nini, baadaye tukafanyaje?
Usumbufu mnaupata. Mm.
Tukatoweka. Sasa baada ya kutoka, yule kiongozi wangu ambaye alikuwa ni kiongozi wangu na hapo kwa ni ngazi ya pili, asubuhi yake nikamuuliza, bwana, pale ilikuwaje?
Okay.
Akaniambia tulikosea.
Mhm.
Tulienda kinyume, manake kiongozi alifanyaje?
Mm.
Yaani Lucifer alikasirika. Lakini kumbe sio Lucifer alikasirika, kuna mtu alikuwa anaomba.
Okay.
Sio vizuri? Manake alivyokuwa anasema kwamba ninawatawanya, nakatawanya kila vikao vya kishetani.
Mm.
Huku sisi tunatawanyika kweli.
Ni kweli mnatawanyika kweli.
Yaani kwetu tunatawanyika. Yaani mtu unajua kuna watu waga wanasema maneno katika Mungu lakini hawajui nguvu ambayo iko ndani ya ile neno ambalo mtu analiongea.
Okay.
Sasa kipindi mtu anasema kwamba natawanya kila vikao vya kishetani, siku tutazidi kupata tabu sana.
Mm.
Tukawa tuna mfungo mwingi. Sasa siku iliyofuata ile siku ya pili baada ya kunidanganya kiongozi, siku iliyopita nakawa tumepata oda kwa sababu bwana kuna mtu ambaye hatujafanya kazi na kiongozi kakasirika, afanyaje?
Yeah. Yeah.
Takuwa tumfuatilie.
Okay.
Yule mtu alikuwa anasali kweli, lakini alikuwa na tamaa fulani ya uzinzi, yaani wanawake.
Wanawake. Okay.
Sasa alikuwa ni mtu ambaye ni mwombaji, msomaji wa Biblia, anasali, lakini alikuwa na tamaa ile ya uzinzi, yaani yeye mwanamke mzuri asipite kwake.
Anaye.
Anaye.
Mhm.
Nikaamua sasa mimi kubadilika, na kuwa sisimizi.
Mm.
Nikakaa ndani ya t-shirt yake nikabanza.
Okay.
Akasali vizuri, kwanza akitaka kwanza kusali mimi lazima nikimbie kwa sababu najua ni moto ule unakuja.
Okay.
Akiingia kanisani mimi natoka naondoka zangu na kazi zangu nje, namsubiria akitoka nje nampandilia, tunaendelea.
Okay. Yeah.
Akitoka nje nampandilia, tunaondoka. Sasa siku kawa tumeshindwa kumpata kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anaomba sana, anafunga sana, anafanya nini.
Mm.
Sasa siku tukaamua tubadilishe, tukatuma pepo.
Mhm.
Bwana jibadilishe uwe mtoto wa kike.
Eh. Okay.
Akaamua jibadilishe kama mtoto wa kike, lakini yule alikuwa ni zebu nyingine, tukamfanya awe zebu nyingine.
Mm. Dhehebu unamaanisha nini?
Yani awe ni taasisi nyingine yani kwenye imani.
Mm.
Tuseme kama hapa kuna Waislamu, kuna walokole, sio zebu zile, si tunasema hivyo?
Roman KKT.
Roman, yeah. Sasa yule tukamfanya akawa ni Roman.
Okay.
Baada ya kumfanya awe Roman, na mimi pia nikajifanya nikawa Roman.
Mm.
Mimi nikawa ndio kaka wa yule binti sasa.
Okay.
Ikajifanya mimi nikawa na mimi ni Mroman.
Yeah.
Tukapata makazi bandia. Yaani kama yale makazi alikuwa anayaona yeye peke yake.
Mm. Je, mwenyewe.
Yeye tu, lakini watu wengine wasingepaona pale.
Okay.
Manake tukapangiza makazi yani kimacho, yani kwamba wewe ukiangalia unasema hii ni nyumba, kila kitu na milango na madirisha na nini, lakini sio nyumba hiyo.
Okay.
Ile kwa macho unasema kwamba ile ni nini? Ni nyumba.
Mhm.
Sasa yule binti baada ya kuaprochiwa na yule kijana, tukampa masharti kwamba atakiwa mwambie akubali kubadilisha dini.
Okay.
Yaani atoke kwenye zebu ya kilokole arudi kwenye zebu ya Kiromani.
Roman, okay.
Sasa tulijua kile kwenye zebu ya Kiromani zile movement zile za kuomba, kufunga na kunini itakuwa na nguvu sana. Na pia atakuwa atumpatie muda wa kuomba kwa sababu tutakuwa kila dakika tuko yuko binti na yule binti.
Okay.
Maana yake atakuwa anaongea hiki, anaongea hiki, anaongea hiki, anaongea hiki. Maana yake asipate ile movement ile ya kuombaomba sana.
Yeah.
Lakini tukawa kuweza kufanikiwa, akaweza kukubali. Kuna kanisa moja tukajibadilisha kwa kanisa moja liko pale Mwanza.
Mm. Yeah. Mm.
Kanisa moja liko Mwanza pale.
Mhm. Mwanza sehemu gani? Kama wewe ni mwenyeji Mwanza.
Kanisa liko Mwanza, maanake liko maeneo ya Ilemela.
Ilemela.
Yaani wilaya ya Ilemela, maanake liko maeneo ya tuseme ukiwa unatoka kona ya Bwiru.
Okay. Kona ya Bwiru, eh?
Kutoka kona ya Bwiru unapanda juu, kuna sehemu moja inaitwa Pasiasi.
Pasiasi, okay.
Sasa pale kuna mlima fulani, ule mlima ulikuwa ni mlima wa jeshi kipindi cha nyuma.
Okay.
Lakini sasa hivi ni kanisa la taasisi fulani.
Okay.
Sijajua
Ah, nishapata.
umeshapata taasisi fulani.
Nishaelewa. Juu juu hivi.
Juu juu mlimani hivi unapanda na barabara ya mawe,
Eh, nishapapata hapo. Ya mawe imechongwa chongwa kona kona hivi nini?
unaingia pale kanisani.
Ehe. Eh, nilifika hapo.
Nimeingia pale, ikawa kuna kiongozi kipindi hicho alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anasali pale.
Mm. Okay. Mm.
Sasa nikajifanya ninaumwa.
Mhm.
Yaani kama vile mtu ana mapepo. Maana mapepo mimi ndo nayamiliki.
Umeenda kibinadamu.
Nikala binadamu sasa.
Okay.
Sasa manake nikatengeneza mama bandia.
Mhm.
Na mimi mapepo ni mimi ndo nayamiliki.
Okay.
Nikajiingizia mapepo ndani afu nikajifanya ninaumwa mapepo.
Okay.
Yule mama bandia akanichukua mimi akanipeleka pale kwenye yule mtu alikuwa anasali pale, alikuwa kama kiongozi wa Kiromani.
Okay.
Akanipeleka mpaka pale pale kwa yule nanili, akaanza kuniambia mama, alikuwa ni mama.
Mm. Mm.
Alikuwa anafanya huduma ya kuhudumia nyumbani. Sio kwamba alikuwa ni Mroma, lakini ni mtu ambaye alikuwa anasali fulani.
Okay.
Kwa sababu unajua ukiwa hujavaa uchawi haupati effect fulani.
Mm. Okay.
Kwa sababu mpaka uvae ule uchawi unapata maumivu, moto unakuchoma.
Okay.
Sasa baada ya kuingia kwenye ile nyumba nikaanza kukaa pale, nikaanza kulelewa kama vile mtoto wa pale. Lakini mimi lengo langu kwa sababu yule kijana.
Okay. Target ni yule.
Yule kijana target ni yule kijana.
Okay.
Nikakaa pale kwa yule mama, yule mama akaanza kunitambulisha.
Eh.
Huyu ni mtoto wangu, alikuwa na mapepo, nimemwombea hivi na hivi. Nikaanza kumpa na vitu vya juu juu vya shetani na nini na nini. Akahisi kama vile mimi nimekoka natoa siri za nini?
Mm. Za shetani.
Za shetani.
Mm.
Lakini mimi nilikuwa ni magano tu, nilikuwa nimetoka kwa ajili ya kupata yule kijana.
Eh.
Kipindi nilipoingia tu ndani ya nyumba tu pap, ile familia wakaniambia ni tawani.
Mm. Okay.
Yaani ikawa kwenda mafarakano kweli.
Kuzimu walikwambia utawanye familia.
Ile familia kwa sababu ilikuwa naomba sana.
Okay.
Kweli nilifanikiwa kwa namna moja kwa sababu kuna vijana bado walikuwa wanawalea yule mama, wakaanza kuwa wanawakamata mara wanashiriki mapenzi humo humo ndani, wanakamata mara wanashiriki mpaka chuoni nini, maki nikaleka mapepo ya mahaba mle ndani.
Mm. Okay.
Imefanya hivyo maki mimi nikafuata tena nikawa ni kwamba wanasema mtumikiaji. Sio kusema mtumikiaji mnanielewa?
Yeah. Mtumikiaje? Kwa
Yaani mtumikiaji ni yule mtu ambaye anakaa karibu na padri, anakuwa anamletea zile kazi, sio ni nini, sio ni nini.
sawa.
Nikakaa pale kama mtumishi kwenye madhabahu.
Ni kama mtumishi kwenye madhabahu.
Lakini mimi lengo yangu mimi sio kwamba ni mtumishi wa pale madhabahu. Mimi nafanya kazi wapi?
Mm.
Kuzimu.
Okay.
Kuna askofu mmoja alikuwa pale, alikuwa ni rafiki yangu sana.
Yeah.
Na alikuwa ananiita sasa tuenda kula paka ofisi kwake, lakini ni mtu ambaye sasa nikumtaja kwa sababu alikuwa ni chini yangu, kwa sababu mimi nilikuwa ni kipindi nimeingia ngazi ya kwanza, ndio alikuwa anafanya process ya kuingia ngazi ya kwanza.
Mm. Okay.
Maana alikuwa chini yangu. Ni askofu pia, alikuwa yuko Mwanza pale kipindi hicho.
Okay. Okay.
Na maana sisemi ni mwaka gani kwa sababu wazo wakajua ni fulani.
Okay, sawa.
Sisemi ni mwaka gani. Akawa ni rafiki yangu sana, tuna nini tunajadili mambo mengi sana.
Mm.
Lakini baadaye yule sasa baada ya kuingia ngazi ya kwanza,
Mm.
ndipo yule wakamwamua wamhamishe wamtoe Mwanza wamlete Dar. Mpaka sasa hivi yuko Dar.
Okay.
Na mimi hata sasa hivi akiniona hivi anaweza akashangaa kwa kuniona.
Okay, sawa. Mm. Mm.
Tumekaa pale, mwisho wa siku yule kijana kweli akaacha kufanya maombi.
Mm. Okay.
Akaacha kufanya maombi, afanya nini? Yaani yuko busy sana yule binti.
Yeah.
Mimi nikawa tayari nimetuma mapepo kwa unajua kuna mchungaji ambaye kuna yani niseme ndio father alikuwa pale, alikuwa na nguvu ya kimungu. Alikuwa ni father lakini ana nguvu ya kimungu kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana kulewa.
Mm.
Na nilikuwa mimi mwenyewe namshawishi mpaka naenda mpaka baa namnunulia pombe nini, kwa sababu sikuwa na hela za kuzimu, ila nazo.
Okay.
Lakini kwenye ulimwengu wa kiroho mtu anaona kama vile ni maskini hana chochote.
Mm.
Lakini kwenye ulimwengu mwingine mimi nilikuwa naonekana pesa nazo, kwa sababu nikisema kwamba kule kuzimu pesa zipo za kumwaga.
Okay. Okay.
Nikamchukua namnunulia pombe nafanya nini, akawa ni rafiki yangu sana.
Mm.
Sasa siku nikaamua kumshawishi yule akanipa uongozi.
Okay.
Yaani nikawa maana nahisi kuna watu kipindi natoa huu ushuhuda, kuna watu ambao wataona, watakumbuka kitu waishe kuniona katika ulimwengu wa kawaida.
Mm. Kwa kawaida. Okay.
Nikiwa tu katika hiyo madhabahu.
Mm.
Manake nikawa mwenyekiti wa watu, yani mwenyekiti wa nidhamu.
Hapo kuna hiyo huduma.
Yaani sio kwenye huduma tu, Mwanza nzima.
Mwanza nzima.
Mwanza nzima nikisema hivyo maana wataelewa.
Katika hiyo taasisi.
Yaani taasisi hiyo hiyo.
Okay. Mm.
Nikawa mimi ni mwenyekiti wa vijana wa nidhamu pale.
Mm. Okay.
Sasa mimi nikawa naeneza mapepo kwa kila vijana. Maana nilisambaratisha kabisa ile vijana wakawa hawana nguvu kabisa.
Okay.
Maana wengine wakawa wanafukuzwa, wengine wanawakamata na masista na nini na nini.
Yeah.
Maana nikasambaza uasi sana mle kanisani. Lakini baada ya yule kijana kubadilika na akanili, tukampata yule kijana, mimi ndo nikahamishwa sasa, nikatolewa Mwanza, nikarudishwa sasa, nikaamua nipelekwe Shinyanga.
Okay. Mm. Okay.
Shinyanga bado niko ngazi ya kwanza hapo.
Sawa.
Nikapelekwa Shinyanga. Shinyanga kaingia katika kilinge cha kichawi ambacho ndo 832.
Mm. Mm. Okay.
832 maana yake ni kikosi cha kichawi ambacho ni kilinge ambako tunafanyia kikao chini ya mti, yani tuseme mbuyu.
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 Okay.
Baada ya kufika pale, mashtaka ambayo yalikuwa yanaletwa na wachawi, hata kama ingekuwa ni wewe ungeshangaa sana.
Mm. Kwa nini ningeshangaa?
Kwa sababu uchawi ni wivu.
Okay.
Ili uwe mchawi lazima kuna vitengo utapitia ili uwe ule mchawi.
Mhm.
Lakini wivu zenyewe ambazo zilikuwa zinaletwa pale ni za kijinga sana, kwa sababu naweza kusema ni za kijinga kwa sababu shetani anawapoteza akili. Yaani anawafanya wachanganyikiwe, yani wasiweze kuelewa kile wanachokifanya.
Ama mm.
Kwa mfano jinsi ulivyovaa socks hivi na viatu, mimi kwenye kikao cha usiku nakuja kutoa taarifa, bwana kuna mtoto wa jirani yangu pale ana viatu vizuri na sema suruali nzuri, lakini watoto wangu wanatembea peku.
Mm. Mm. Okay.
Naomba mvunje miguu. Yaani hiyo ndio mashtaka ya kule kuzimu.
Wivu wa kijini.
Yaani ni wivu tu, manake ili uwe mchawi, yaani ili ufuzu kuwa mchawi, unatakiwa uwe ni mtu mwenye wivu.
Okay.
Nimekaa pale, akatokea kwamba kuna mgodi fulani, kuna mtu ana nyota inang'aa sana, tunatakiwa tuweze kuitumia.
Okay.
Ule mgodi siwezi kutaja kwa sababu ulileta vifo vingi sana kipindi hicho.
Okay.
Leta vifo vingi sana.
Mgodi upo au umefungwa mpaka sasa?
Ni mgodi. Maana sijajua kwa sababu nimekumbuka, sijajua kama bado upo, kwa sababu mimi sijajua na muda mchache kidogo niko duniani.
Lakini pia migodi watu kufariki ni kawaida sana. Nafikiri hakuna mgodi ambao watu hawajafariki.
Sawa sawa.
Kwa hata ukiutaja hauwezi kuwa na shida.
Sawa sawa. Manake huo mgodi ulikuwa maeneo fulani, kwa sababu makao makuu ya mimi ya Shinyanga nilikuwa nimeyaweka Maganzo.
Maganzo, okay?
Maganzo. Sasa ule mgodi ulikuwa karibu na Maganzo pale.
Okay, okay.
Manake wale wanaokaa Maganzo wanaelewa mgodi gani ambao uko maeneo fulani.
Ni mgodi gani? Okay.
Sasa baada ya ile nyota ilikuwa tuseme ni Mwadui, mgodi wa Mwadui.
Okay, sawa.
Mwadui.
Dhahabu hiyo. Okay.
Pale Mwadui. Sasa baada ya mimi tunamfuatilia kijana, sasa ikaonekana ili tusimuue yule kijana, tupoteze wale watu wanaochimba naye wote.
Okay. Wanafanya naye kazi.
Wanafanya naye kazi. Lakini kabla hatujaua wale, ikatokea kuna kafara inahitajika ya mwenye kwenye kikundi chetu kuna mtu kafikiwa kutoa kafara.
Okay.
Tukawa tumemwambia bwana, unatakiwa ukatoe kafara. Baada ya kusema kwamba akatoe kafara, yule akawa ameshatoa kafara, sasa kabaki yeye na mume wake wawili tu.
Yeah. Wawili tu.
Basi watoto wote kashatoa kafara mpaka atoa hadi na kizazi.
Huyo ni mwenzenu.
Ni mwenzetu. Yaani kashatoa kafara mpaka kashatoa hadi na nini? Na kizazi. Sasa akatakiwa atoe kafara na mimi ndo nasimamia ile taasisi ya kuweza yani ya kuweza kukamilisha ili jambo liweze kukamilika na kafara iweze kutoa.
Kukamilisha yeye jambo hilo. Okay.
Na kipindi hicho sijavaa uchawi, na mimi pia nina ile roho ya kinini?
Ipo.
Ya kibinadamu, ile kuona huruma. Lakini japokuwa nilikuwa na roho mbaya ambao mpaka watu mimi mpaka mimi nakumbuka sisi kuna watu ambao walishukuru sana kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu sitaki kusikia unaniambia kwamba nimeshindwa.
Okay.
Nataka uje uniambie kwamba kazi ulionituma nimeweza au nimefikia sehemu fulani, naomba unipatie nguvu zingine niendelee na kazi yangu.
Okay, okay, okay.
Sasa yule baada ya kuja akalia sana. Akalia sana, mimi nishatoa kizazi changu, siwezi kupata mtoto tena, na mwanaume ndio huyu nimebaki naye, na pia nishatoa watoto wangu, nishatoa mama, nishatoa baba. Sasa itakuwaje, nitatoa kafara gani?
Okay, kwani ninyi mnapotoa oda tunahitaji kafara kwa mtu fulani, mnampa maelekezo kwamba ni itoke kwenye damu yake au sehemu yoyote?
Yaani iko hivi,
Kwa mfano huyo.
yule maana angekuwa na mtoto. Angekuwa na mtoto, akawa ni wa kiume, alafu akawa na mke.
Okay.
Sasa itakuwa mama mkwe ampende sana yule mkwe wake. Sasa maana ule upendo sisi hatutoi mradi kafara. Tunatoa kile kitu ambacho unakipenda.
Anachokipenda mtu.
Yaani kama mimi hapa nikiwa nimezama sana na upendo wa dhati na mama yangu, unatakiwa mtoe yule atakao kuumiza.
Okay, okay.
Umeelewa vizuri? Maana unatoa kile kitu ambacho unafanyaje, unakipenda. Sasa yule usingekubali atoe mtu mwingine wakati alikuwa anaompenda ni mume wake.
Okay, sawa. Alikuwa ni mwanamke.
Umeelewa? Alikuwa ni mwanamke.
Okay.
Maana anampenda ni mume wake, lazima atoe kafara nani?
Mme. Mme yupo kwenye system, hayupo kwenye system?
Mwanaume. Hayupo kwenye system, lakini pia asali. Yaani hayuko kanisani wala kwa shetani. Maana yake ni mwepesi, yani yule ni popote tu, yani upepo unaweza kumpuliza tu akafanyaje?
Mwepesi. Akaondoka.
Akaondoka. Lakini pamoja na hilo pia, kabla hujajiunga na uchawi, kuna mkataba ambao unausaini
Okay.
juu ya kutoa kafara.
Okay.
Kama umesema kwamba unatoa kafara baada ya miezi mitatu, manake haijalishi una mtu kama hauna mtu, basi utakuwa utolewe kafara wewe mwenyewe. Maana unasaini kabisa, nikikosa mtu nitajitoa mimi mwenyewe.
Okay.
Na kama una kizazi, chunga sana uwe unalea watu.
Nyumbani kwako.
Yaani saidia watu nyumbani kwako na tofauti na pale na nyumbani kwako. Yaani uwe ni mtu ambaye ni karimu, ni mkarimu sana.
Okay.
Sasa kwenye ukarimu sana kuna sehemu, kuna itafika kipindi utapata mtu ambao damu zitapatana.
Okay.
Yaani mtapendana.
Yeah.
Sasa yule ambao mtapendana ndio utakuwa mtoe kafara.
Okay, okay, okay.
Lakini ningevu kwa sababu gani? Kuna msanii mmoja nimemsaini mimi kwenye utajiri.
Msanii wa wapi?
Msanii wa hapa Bongo.
Yuko hai ashakufa?
Na mpaka sasa hivi yuko hai.
Anafanya vizuri, afanye vizuri.
Yuko vizuri na mpaka nahisi watu wengi wanampenda sana.
Aha.
Ndio.
Ana mali nyingi, hana mali nyingi?
Yaani ana mali, ana kila kitu. Lakini yule mtu akapitia kwenye mikono yangu mimi.
Taratibu, kwa kina, bila haraka. Siku ya kwanza ulivyoonana naye, alivyokuja, maelekezo yalikuwa nini hizo, yani utuelezee hivyo ikifikia hiyo hatua.
Yaani yule shetani jinsi alivyo ni mtu ni mwizi. Yule mtu alikuwa na nyota ya kupendwa na watu.
Okay. Ambayo ilipewa na Mungu.
Alikuwa na alipewa na Mungu kabisa kawaida.
Kawaida tu ile. Okay.
Na alikuwa na uwezo wa kuimba, kipaji ambacho amepewa na Mungu. Lakini shetani alijua ile kipaji chake mapema, ndio maana ikawaga kuna bifu kubwa sana baina ya yeye na mzazi ambaye alikuwa atakiwa amlee, ili ya kumfanya ile asipate malezi mazuri mpaka apotee kabisa.
Okay. Okay.
Lakini Mungu akaweza kuzuia yule akaweza kusurvive.
Okay.
Baada ya kusurvive wakaamua kufifisha ile nyota yake.
Okay.
Isiinuka, akafanyaje? Akainuliwa. Maana mimi siku ya kwanza nanikuta mimi, siku ya kwanza mimi nanikuta nilikuwa niko Dar. Niko pale Kikoma Dawa, kama nilikuwa shakwambia Kikoma Dawa.
Aha.
Akawa amekuja kwa sababu ofisi yangu nilikuwa nimeweka pale Kikoma Dawa. Alikujaga usiku muda kama wa saa 12.
Ilikuwa ni ofisi ya kawaida au ya kwenye kazi?
Ulimwengu wa kiroho, yani ulimwengu wa kiroho.
Ah, sio kawaida hiyo.
Sio kawaida, ulimwengu wa kiroho.
Okay.
Lakini aliletwa na mwanamke ambaye yule alipoteza, alikuja akaharibu masharti make, wakampunguzia utajiri na wakamfupishia nyota yake asing'ae sana.
Yupi?
Yupo ni mwanamke ambaye alikuwa kwenye masomo na yule kijana ambaye nilimpokea mimi sasa.
Mwanamke alikuwa na nafasi gani?
Na yeye pia alikuwa ni mtu ambaye alipewa nguvu ya kupendwa na watu kwenye uigizaji.
Okay. Ni mwanasanaa wa uigizaji.
Wa uigizaji.
Okay.
Lakini kuna makosa ambayo alikosea, maana yake wakaamua kufipishia nyota yake ya kupanda juu kiuigizaji na kimapato zaidi wakampunguza. Lakini kile mimi nampokea yule ndiye alikuwa na hela na alikuwa anampokea sana, na alikuwa na hela sana.
Okay.
Na alikuwa anamsupport sana. Sasa baada ya kufika pale akapewa, baada ya kwanza alikujaga pale anataka apate nyota ya kupendwa na watu, na wewe mwimbaji mzuri.
Mwanamke mwanaume huyo?
Ni mwanaume sasa.
Huyo unamzungumzia mwanaume.
Hapo namuongea ni msanii mpaka sasa hivi yupo.
Okay.
Akawa anataka nyota ya kung'aa ili apendwe na watu. Baada ya kufika pale mimi nilimpatia orodha ya mikataba yangu binafsi.
Okay.
Nikamwambia unatakiwa utoe kafara kwa njia ya uimbaji, au utoe kafara kwa njia ya kutoa misaada, au utoe kafara kwa njia ya kutoa ndugu zako.
Okay.
Nikampa kabisa option kwamba uchague moja.
Option.
Chagua.
Chagua moja.
Lakini yeye akasema sawa. Albamu ambayo ya kwanza ambayo, yani nyimbo ambayo ni ya kwanza alitoa ilitungwa na mtu, lakini maandishi tukatoa ya kwetu.
Maandishi.
Yaani ile maneno ya kuongea ndio sisi tukatoa ya kwetu. Tukafanya kama vile sisi ndio tumemsaidia.
Mkayatoa ya kwenu. Yeah.
Basi sisi tuenda tu kufungua kwenye ile koki, basi tumefungua kwenye ile koki tukafungua kwa ajili aone kwamba ile kapendwa na watu.
Okay.
Baada ya kukubaliwa na watu, akaanza kupendwa na watu, ikafika hatua ya kutoa kafara.
Okay.
Kama kuna watu wanakumbuka, kuna kipindi kuna msanii mmoja ashakwenda kufanya show, watu wakafia kwenye show. Watu wakasema wamekufa kwa sababu ya kukosa pumzi.
Okay.
Ile sio kufa kwa kukosa pumzi, sema ilikuwa ni siku ya kafara, ilikuwa tuwe kafara.
Ilikuwa agano lake akamilisha.
Akamilishe agano la kutoa kafara.
Okay.
Sasa maana yake yeye kafara yake anaitoa kwenye siku ya muziki. Akitisha watu, akiingia pale, watu wanaambia watu wamekufa kwa sababu ya kukosa pumzi. Wamekufa kwa sababu watu wamebanana, wamekufa ni kwa sababu kwamba sio kwamba watu wamekufa kwa sababu ni siku ya yake ya kutoa nini?
Okay. Kafara.
Kafara. Maana kuna kafara nyingi anazitoa mpaka sasa zinatolewa.
Okay.
Zinatolewa mpaka sasa hivi. Sio nikisema ni maana nimeongea hivyo ili uje nikupe story ya yule mama kwa nini tulifanya hivyo kumdadisi ili aweze kutoa ile nini?
Kafara.
Kafara.
Sawa.
Lakini yule kijana ambaye ni msanii sasa hivi ni mkubwa, alikuja akaongeza ngazi nyingine.
Okay.
Aliongeza ngazi nyingine. Ile ngazi akaongeza ngazi ya tatu. Akaongeza ngazi ya pili ambayo inafanya mpaka sasa hivi yuko ngazi ya pili.
Kwa sasa.
Mpaka sasa hivi yuko ngazi ya pili.
Okay.
Na yeye yule alipewa cheni. Hiyo alipewa cheni na akapewa na pete.
Okay.
Ile pete ambayo alipewa na hiyo pete na hadi mtumishi fulani wa Mungu. Watu wanasema ni mtumishi wa kimya, naweza nikasema ni shetani mkubwa na ni wakala mkubwa ni katibu wa wachungaji watumiao nguvu za giza.
Okay. Yuko mpaka sasa.
Yupo mpaka sasa.
Na pia alipewa pete hivyo hivyo. Lakini pia kuna mtumishi mwingine ambao ndo mhasibu wa wachawi kwa mkoa wa Mwanza, yuko Mwanza.
Yuko Mwanza?
Yuko Mwanza.
Ana huduma.
Ana huduma. Na kuna mwingine yuko Dar ana huduma.
Okay. Hao wote utanitajia baadaye.
Maana kuna watu wako Dar wana huduma za kishetani na kuna watu wako Mwanza wana huduma za kishetani wanaotumia nguvu za giza.
Okay. Okay. Sawa.
Lakini pia kuna watu wengine ninawafahamu ambao walienda kutafuta unanilio nguvu za giza kutoka wachungaji, walivyoshindwa masharti, huduma zao waga zipendagi mpaka leo.
Zimekuwa dumavu.
Yaani kwa huduma fulani unakuta mtu anafanya huduma miaka 7 na watu 20.
Okay.
Na watu 22. Ni kwa sababu alikosea masharti. Lakini sio kwamba anakuwa hapati hela. Ana pesa ya kula na kuvaa na kusomesha watoto wake, lakini zinakuja kwa nguvu za giza, watu hawaoni.
Okay.
Lakini kwa ulimwengu wa kawaida mtu anaonekana mtu ana chochote.
Yeah. Okay.
Ndio yule mama, maana tunatoka sasa kwa huyu msanii ambaye nakwambia turudi kwa yule mama. Ndio hapo nilikuwa nakupa kama nini ili nikuonyeshe kwa nini kitu gani watu tunatoa nini ya kuchagua.
Okay, sawa. Sawa.
Yule mama mkataba ambao alitoa, yeye alitoa mkataba wa kutoa kizazi chake.
Kizazi chake. Okay.
Sasa kama kizazi kimeisha, lazima atoe yule ambaye anatakiwa kupata naye kizazi.
Ehe.
Yaani ilikuwa ipate ilifika zamu ya kumtoa nani?
Mume wake.
Mume wake. Imefika zamu ya kumtoa mume wake, yule mama akakataa, akasema mimi siwezi kutoa mume wangu. Bembeza bembeza siwezi. Mimi nikaamua nirudi wapi? Kuzimu, nitoe taarifa.
Okay.
Sehemu ambapo nimepangiwa nifanye kazi, yule ambaye atakiwa afanye kazi kakataa.
Okay.
Hawezi kutoa kafara na kabaki na mume wake. Basi haina shida. Haina shida. La kufanya tu mwambie alete kuku jogoo.
Okay.
Alete kuku jogoo, atoe kuku badala nini? Ya mwanaume.
Okay.
Kweli nikaja nikamwambia yule mama akashangilia. Akarukaruka, akafurahi, akakumbatia, akasema mimi ni kiongozi mwema ambao nimemsaidia ni kuepuka hilo.
Umemsaidia kuepuka hiyo.
Lakini kumbe mimi na mimi nilipewa fumbo ile kuku dume ambayo ni jogoo, maana ni mume wake.
Ah, okay.
Shetani waga apindui kile ambacho amekiweka.
Okay.
Akisema toe mama yako ni mama yako, tuanza akatumia mafumbo. Kaleta kisu, tukamleta kisu cha kichawi, kaingiza pale kuku, akamchinja. Kamchinja, karudi nyumbani anashangilia.
Yeah.
Ikapita siku mbili, yule mama alikuwa ni mchimbaji wa dhahabu, akapata dhahabu.
Okay.
Akaenda kuuza, toka kurudi akapata na majambazi, kachinjwa shingo.
Watu wakachukua mali.
Mali zikaachwa. Kwa sababu sisi hatuna shida na mali.
Na mali ya.
Maana yale majambazi pia walikuwa ni watu ambao wamepangwa kutoka katika nguvu za giza.
Okay, okay.
Baada ya kuchinjwa yule mbaba, yule mwanamke akaamini kuwa sio sisi tumefanya ile jambo, ila ni majambazi wamefanya lile jambo, kwa sababu tumefanya mambo ni nguvu za giza.
Jambo hilo.
Manake ile kuku ambayo ilichinjwa ilikuwa ni yule mwanaume. Maana nafanya hivyo kwa sababu gani? Kuna watu unakuta wanaenda kwa waganga, wanaambiwa leta nguo za ndani, leta shuka nyeupe, leta kuku, leta mbuzi. Sasa vile vitu ambavyo unavipeleka kule, lile ni agano.
Ni agano.
Manake ukipeleka nguo ya ndani kwa mganga, unatupiwa pepo la kuzaa na kuleta chakula kule kuzimu.
Okay.
Manake unakuwa unazaa na mapepo na shikinai. Ndio maana kile ukilala usiku unakuwa na watu wanafanya mapenzi, unakimbizwa na wanyama, unafanya nini? Kwa sababu ya yale maagano ambayo uliweka katika kule kwa mganga. Kwa sababu unajua kuna mtu ashindwa kuelewa, anasema kwamba mganga anasaidia. Mganga hasaidii. Kwa sababu mchawi ni wakala wa kukuunganisha wewe na mganga.
Okay.
Na mganga ni kiunganishi cha kuunganisha wewe na mlango wa kuzimu.
Okay.
Na ndio maana unapoenda kwa mganga atakupiga chale ngapi? 5.
Okay.
Siwezi, naweza nikakueleza tarehe 5.
Sawa.
Chale ya kwanza lazima atakupiga kuanzia hapa kichwani. Atashuka kifuani.
Okay.
Atakuja kwenye kiganja hapa.
Okay.
Mwingine anakuchanja mpaka kwenye ulimi.
Okay.
Mwingine anakuchanja kwenye miguu au kwenye kiuno. Maana anapokupiga chale ya kwenye kichwa anakuwa amekamata ufahamu wako.
Okay.
Hata mwanao akiugua hata mafua, wewe unakimbilia kwa mganga sio hospitalini, unahisi kama vile mwanao kafanyaje?
Karogo.
Karogwa, kwa sababu ni tayari kashakushikilia ufahamu wako.
Ufahamu wako.
Maana yake shetani, ukiingia katika madhabahu ya shetani anakukamatia ufahamu wako. Yaani kile anachokuambia chochote unakuwa wewe hauelewi kabisa.
Yeah.
Hauelewi kabisa.
Manake ningependa kushauri watu wasiende kwa waganga. Ukiona kuna kitu kinajirudia mara moja mara mbili, kama ni pressure, ukiona unaenda hospitalini unaombewa, kila unachoombewa baada ya miezi miwili unarudi tena hospitalini, baada ya miezi mitatu unarudi hospitalini, ujue pale sio kwamba kuna ugonjwa pale,
Mm. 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 Yeah. Mm.
sio pale kwamba kuna ugonjwa, hapana.
Yeah.
Pale kuna mkono mweusi, upo mkono mweusi.
Upo.
Baadaye tunapoendelea tutaweza kueleza madhara ya uchawi mweusi ambao ndio unatumika katika ugonjwa mweusi. Ule ni uchawi, kwa sababu uchawi wa ule unaitwa uchawi mweusi ambao ni uchawi wa jamii ya mapepo wenye nguvu, ambao ni mapepo ambao wanasababishaga magonjwa.
Sawa, tena niandike hapa. Yeah. Okay.
Sasa kama ukiwa mtu unaumwa, una uvimbe, umeshafanywa pressure lakini bado uvimbe unarudi tena.
Yeah.
Ushawahi kwenda hospitalini unaumwa kichwa lakini bado hali inarudi tena.
Yeah.
Sasa usihangaike tena kwenda hospitali kumaliza pesa zako.
Okay.
Kimbilia katika kanisa lolote ambalo unahisi kwamba hili lina nguvu ya kimungu ndani yake.
Yeah.
Na sio kila makanisa yote ambayo unaenda pale, makanisa yote yana nguvu ya kimungu.
Yeah.
Hapana. Makanisa mengine yana nguvu za giza.
Okay.
Na ukiona makanisa yana kanuni nyingi sana.
Mm.
Makanisa ambayo hayawaambii waamini wake kuomba na kusali na kufunga na kutoa fungu la 10, hayo makanisa yanakamilika.
Mm. Okay.
Kwa sababu kanisa linabebwa na maombi, linabebwa kwa kufunga na kuomba, linabebwa kwa kutoa fungu la 10.
Yeah. Okay. Yeah.
Maana ukiona vile vitu havitokei, ujue pale Mungu uwe na wasiwasi. Sijasema mkatee makanisa yenu, sijakataa mimi, siamua wakatee makanisa yao, lakini ninawaambia ili waweze kuelewa kuwa kazi ya shetani imetawala dunia nzima, sio kwa wachungaji, sio kwa watu wa kawaida, sio watendakazi, sio viongozi wa serikali.
Mm. Okay. Mm. Yeah.
Kwa sababu mpaka sasa kuna viongozi wa serikali ambao nishakutana nao niko Mwanza.
Yeah. Okay.
Na kipindi niko Mwanza, sasa mimi baada ya kukombolewa nilikuja pale Mwanza.
Okay.
Na kuna viongozi nimeshakutana naye.
Mm.
Maana nakurudisha nyuma kidogo kwa sababu kuna kitu nataka niunganishe na hii story muweze kuelewa.
Sawa. Sawa. Sawa sawa.
Kuna kiongozi mimi nilikutana naye, ni kiongozi ambao aliingia kwenye madaraka ya kuwa mbunge kupitia mikono yangu mimi.
Okay.
Sasa baada ya kusikia mimi nimekombolewa, walitumwa kuja kushuhudia.
Mm.
Je, kweli fulani kakamatika?
Okay.
Baada ya kuja pale wakanikuta kweli pale, wakawa wananiambiaje, umekamatika?
Mm.
Nikamwambia mimi sijakamatika,
Mm.
bali kuna kazi na kwa sababu bado nilikuwa na kiburi kile cha maono, cha nguvu za giza.
Yeah.
Nilikuwa na kiburi kile cha nguvu za giza, manake nilikuwa siwezi kumuogopa mtu yoyote.
Okay, okay.
Nikawa nawaambia mimi, unajua kuna kipindi nimekombolewa mimi niko Mwanza, bado natumika katika nguvu za giza.
Wakati umekombolewa.
Nimekumbuka huko mbele utanikumbusha niweze kukwambia jinsi gani nimepitia kipindi nimeshakumbuka bado natumia nguvu za giza.
Mm. Mm. Baada ya kukombolewa.
Nilikuwa nishakumbuka tayari.
Okay.
Niko duniani siwezi kurudi kuzimu, lakini bado niko na mtandao wa wapi?
Mm. Sawa, sawa kuzimu.
Wa kuzimu. Maana bado nilikuwa bado naongea na watu wa kuzimu na nilikuwa nawatuma kazi na watu wanaenda kufanya kazi. Lakini bado mimi nimekamatika.
Okay, sawa.
Kwa sababu shetani huwa hapendi kushindwa.
Mm. Okay, sawa.
Lakini baada ya kukataa kumwambia yule kwamba sijakamatika, aliondoka.
Okay.
Maana naweza kukudhibitishia kwamba laiti ningekuwa kwamba nchi yetu inaamini swala la uchawi, serikali yetu, mimi kuna viongozi ambao ninawafahamu,
Yeah. Unawajua.
ambao nawafahamu mimi kwa macho yangu, na hata naweza na kwa udhibitisho kwamba wewe nimepata udiwani au ubunge kupitia nguvu za giza.
Okay.
Kama unabisha fanya kitu fulani, udhibitisho nakuwa nao kabisa kwamba hiki kitu unacho kwenye mwili, angalia kwenye alama fulani kama hauna kwenye mwili.
Yeah. Okay. Okay.
Maana yake udhibitisho unakuwa nao automatically kwamba kitu fulani mimi nacho kwenye mwili.
Upo.
Upo kabisa mimi kwamba bwana wewe una uchawi na uongozi ambao umefanya ni kwa kini macho. Kampeni ambazo ulipigiwa sio watu wote waliokupigia ni wanadamu. Kuna mapepo waliweka kura zao pale.
Okay, okay.
Hapo kuna kitu wewe au kuna mtu anahisi kwamba sasa anakuwaje kiongozi wakati wote ndio wamemchagua.
Okay.
Hapana. Kwenye pale kwenye upigaji wa kura kuna mapepo wanajigeuza wanakuwa watu wanakuja kupiga kura pale.
Mm.
Maana kura zinafanyaje?
Mm.
Zinaongezeka.
Okay.
Na pia kwenye upigaji wa kura kuna mapepo wanakuja pale wanaichukua kura kwenye kibox cha yule mpinzani, wanahamisha kwenye nini?
Mm. Kuna kibox kingine.
Kile kibox. Au pepo linaingia kwa yule ambaye anahesabu zile kura, zinaona, anaona kama vile huyu kapata nyingi, hata kama kashindwa, anaona huyu kapata nyingi, afu huyu hajapata nyingi.
Mm. Kura. Mm. Mm.
Au ikiwezekana kama ikishindikana hapo hivi, tunampa nyota ya mvuto kupendwa na watu.
Mm. Okay.
Yaani watu wakiwa wanamuona tu, yani wanashangilia, wanafurahi, wanafanya na wanamchagua kuwa kiongozi.
Sawa.
Sio nzuri?
Yeah, sawa.
Lakini yule kiongozi alikosea sharti moja tu. Alimsaidia mama yake.
Kumsaidiaje?
Yaani aliambiwa asitoe msaada
Kwa mtu yoyote au kwa ndugu?
kwa mtu yoyote wala ndugu. Yaani yeye alikuwa na uwezo kumsaidia rafiki, lakini isi affect upande wa kuzimu. Lakini akimsaidia ndugu yoyote, maana yake ameenda kinyume na mipango ya kishetani.